Kila mwenye akili anakiri ubora wake. Nakumbuka kuna Mfaransa mmoja anaitwa Alphonse Lamente. Yeye alitamani kujua manakibu ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye alikuwa anaamini katika ulimwengu hakuna mtu bora mwenye akili kuliko yeye. Na akiambiwa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na akili nyingi bora sana katika kila nyanja, aliamua kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo amkosoe. Lakini alifikia maneno, akazungumza maneno kama yale yale yanayolingana na Jibrili kwa wakati fulani. Pale Jibrili aliposema qallabtu al-ardha mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin, kwamba nimegeuza geuza ardhi mashariki na magharibi, sijawahi kumuona kumkuta mtu ambaye ni bora kuliko Muhammad. Yeye alisema, na nukuu kwa niliposoma kwa lugha ya Kiingereza kwa ufupi tu maneno aliyosema kwamba who could dare to compare any greatest man in modern history with Muhammad. Hivi ni nani anaweza akathubutu kumlinganisha mtu yoyote mkubwa katika historia ya kisasa, katika historia hii ya ulimwengu hii, akamfananisha na Mtume Muhammad? Lakini pamoja na ubora wote huo ambaye Mtume ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi wa ma ta'akhkhar, kasamehewa yaliyotangulia katika madhambi na atakao kuja nyuma. Lakini hapa Mina hapa na viwanja vya Arafa, Mtume alikuwa hana mchezo napo, alikuwa anatulia akimuomba sana Mwenyezi Mungu, akitulia akitadharai sana na Mwenyezi Mungu, na yeye akifuata Qur'ani kama inavyotakikana. Sasa mimi na wewe ambaye bado hatuna hakika ya kusamehewa madhambi yetu, tungetakiwa tujipinde kwa Mungu kiasi gani mabwana? Kwa hiyo hapa namalizia hotuba yangu kwa aya hii, Alhajju ashhuru ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala, kwamba hija ni miezi maalum. Yoyote yule ambaye atakayekuwa amewajibika kwa nafsi yake, kaiwajibisha nafsi yake kwamba andaa kuhiji, basi afahamu mambo matatu haya ayaepuke. Fala rafatha wala fasaka wala fasaka, fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Asiwe na mijadala, asiwe na hija, hakuna uchafu. Rafath, arrafathu fil kalam warafathu fil af'al, isiwepo uchafu wa maneno wala uchafu wa vitendo. Ukiwa haji usifanye hivyo. Lakini na fusuka inaenda huko huko kwenye uchafu wa kila namna, wala jidala, wala mijadala ya aina mbalimbali. Kujadiliana pia hakutakikani. Kusema pamoja si vibaya, kusema, kufanya discussion si mbaya, lakini kufanya mihawara, mijadala ambayo haina maana haitakikani. Sisi ni binadamu, lazima tuzungumze, ndivyo sivyo? Lakini sasa yale mazungumzo yawe na hadi, yasipetuke mipaka. Mtume alipofika Jumdan, wakati anakuja kwa hiji eneo la Jumdan, aliwageukia sahaba akawaambia, aina sabiqun, wako wapi wale ambao wametangulia? Sahaba wakamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, madha ba'dhuna wa takhallafa ba'dhuna, baadhi yetu wamekuisha kwenda mbele watangulia, na baadhi yetu wamebaki nyuma. Mtume akauliza swali, akasema sabaqa almufarridun, wametangulia wale ambao hawana mizigo mizito. Mufarrid, kwamba kaepuka na mizigo mizito. Unajua safari ukiwa na mizigo mizito, eh? Kama ukiwa na mizigo mepesi unakuwa mwepesi zaidi. Mufarridun. Wakauliza, Maswahaba sasa ndo akatatizika kwamba mufarriduna ni nani? Mtume akasema adhakiruna Allaha kathira wadhakirati, wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana wanaume na wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu wanawake, hao ndo mufarriduna. Ni mufarriduna kwa maana gani? Adhikru wada anhum athqalahum fayatuna yawma alqiyama khifafan, kwamba dhikri imeshusha ile mizigo ya madhambi yao. Huwa ukimtaja Mwenyezi Mungu inashusha mizigo ya madhambi, basi hawa watakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni wepesi sana. Hapa ni mahala pa kuanza hatua ya kushusha mizigo mikubwa ya madhambi tuliokuwa nayo, ili kesho katika viwanja vya Arafat tuwe wa haraka kuitikwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mnajua shu'umu dhunubi yurithul khidhlana, shu'umu dhunub yurithul khidhlana, kwamba madhambi yakiwa mengi sana yanakosesha nusura ya Mwenyezi Mungu. Shu'umu dhunubi yurithul hirmana wa yuqibul khidhlana, kwamba madhambi yakiwa mengi yanakosesha taufiki, yanakusababishia kunyimwa taufiki na Mwenyezi Mungu. Kuitikwa dua mnajua ni taufiki. Namna ya kufanya uitikwe dua kwa wepesi, sagasaga madhambi, tusageni madhambi tuliokuwa nayo hapa. Kesho tufanye kazi kubwa ya kusamehewa kwa wepesi na Allah Subhanahu. Nini kinachosaga madhambi? Ni dhikrullah. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Zindukeni kwa utajo wa Mwenyezi Mungu, nyoyo zinatulizana. Lakini pia yurithul khidhlana, madhambi yakiwa mengi, ile shu'umu dhunumi, ubaya madhambi pia unasababisha al-khidhlan. Khidhlan ni kukoseshwa nusura na Mwenyezi Mungu. Huku tumekuja kupata nusura ya Allah Subhana, lakini namna nzuri anaotuambia Mtume, tujitahidini tuwe sabiqun. Na hao sabiquna nani? Al-mufarridun. Na mufarriduna ni nani? Ni adhakiruna Allah kathira wa dhakirati. Faida yake nini? Ni kushusha mizigo ya madhambi tuliyokuwa nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie hija zetu kuwa ni makubuli. Viwanja hivi ni viwanja vya kujitakasha utakasho uliokuwa kamili. Naomba tukumbushane, kwa sababu sisi ni binadamu. Wama sumia al-insanu illa bikathrati nisyan, sivyo? Hakuitwa mwanadamu ila ni kwa sababu ya wingi wa kusahau. Kwa hiyo tukumbushane, ukiona mtu analeta mijadala mara kwa mara, mkumbushe tu kwamba haji uko kwenye hija. Wakati mwingine yale mazoea yanaweza kukuta kwamba uko kwenye kijiwe. Mkumbushe tu kwamba hapa ni hija, tuko kwenye hija, haji tafadhali. Kukumbushana sio vibaya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka tumesikia ujumbe huo vizuri sana. Ningependa niwatoe shaka tu. Nina hakika kila mmoja wetu hapa anayo mambo yaliyomzonga. Laiti nyoyo zingekuwa zinafunguliwa, akikufungulia yanayomzonga ungepata presha hapa hapa. Ehe, lakini mwenzio kaja paka huku. Bila shaka kila mtu anayo mengi yanayomzonga na angalitamani, kwa sababu tuko maeneo matukufu, viwanja vitukufu, basi ambwagie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yaliyomzonga kwa tamaa kwamba henda ya kesha akapata nafuu kubwa. Na kufundisha mbinu moja kwa kufanyia kazi maneno ya shekhe, kama umemwelewa vizuri. Amesisitiza dhikri ni jambo kubwa sana linalosaidia kupromosha mizigo, ndio lugha iliyotumika.
Tuporomoshe mizigo yote ili tukiwa katika viwanja vya Arafa kesho tuwe rahisi kupokelewa maombi yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakumbushe kwa kuwatoa shaka tu neno lililosemwa na As-Sufyan ibn Uyaina katika maelezo ya Mtume Muhammad ya hadithi al-Qudsi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: man shaghalahu dhikri, yule ambaye imemshughulisha dhikri yangu kunitaja mimi. Man shaghalahu dhikri, yule ambaye imemshughulisha dhikri, kumtaja Mungu, kumkumbuka Mungu kwa mambo mbalimbali, am mas'alati, kuliko kuniomba mimi, Mungu hivi, Mungu hivi. Na nafikiri mliwahi kuona klipu moja tena ya mahujaji. Hujaji mmoja anaomba fulusi, fulusi, fulusi. Mwenzie anamwambia, bwana we, kweli fulusi, omba na pepo. Akamwambia pepo tunataka, lakini na fulusi tunataka. Hadithi kursi Mwenyezi Mungu anasema hivi: man shaghalahu dhikri, yule ambaye imemshughulisha dhikri yangu, wa am mas'alati, kuliko kuniomba mambo mengi, a'taituhu, nitampa mtu huyo afdal, yaliyo bora na kilicho bora, mimman utiya sailin, kuliko vingi walivyopewa watu walioomba Mungu kwa sababu ya mahitaji yao. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Yuko mmoja kaacha yote hayo yanayomsibu yeye, yeye akafanya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye dhikri yangu imemshughulisha kuliko kujitazama anataka nini, mbele ya Mwenyezi Mungu huyo hupewa kuliko wanavyopewa wale wanaorodhesha vitu vingi wanavyovitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumia muda huu kufanya dhikri kwa Mwenyezi Mungu. Jisogeze karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anazijua sana shida zetu kuliko tunavyoweza kuzieleza. Na inawezekana tukamwambia shida zetu Mwenyezi Mungu kwa namna ya kukosea hayo tunayoyataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko bwana mmoja wa pili huyo. Huyo kwanza nimekwambia clip na nyie mmeziona. Huyo wa pili sijui kama clip mmeziona. Yeye alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu tujalie mali na dhahabu kama mlima Uhudi. Mwenzie akastuka. Mali kama mlima Uhudi. Akamuona anyamaza, akamvuta ihramu yake, anamwambia omba na askari. Ikitokea kweli umepewa mali kama mlima wa Uhudi, unakwenda kuiweka wapi? Omba na askari, vinginevyo utauawa, mali hiyo itachukuliwa. Sasa kweli tunaomba, lakini fikia tukaomba mpaka malaika wakacheka, huyu bwana hivi anachotaka hasa kitu gani? Fanya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uone nini Mwenyezi Mungu atakufanyia katika haja na mahitaji ulionayo. Sheikh Uthman, hebu njoo utie taaliki hapa kidogo, takupa nafasi kubwa na pana baada ya magharibi, lakini hapa fanya taaliki kidogo kuhusu jambo hili inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mahujaji, kwa kweli ni furaha kubwa kwetu na nakupeni hongera na bishara kwamba tayari safari yetu ya hija imeshaanza kwa kufika kwetu hapa, na inshallah itakamilika bila ya kuingiliwa kati na mushkili wowote. Lakini kukamilika kwake ni kama alivyoelekeza Sheikh Yusuf. Mtume anatuambia litakhudhu anni manasikakum, Hijini kama mnavyoniona mimi ninavyohiji. Na mwaka huu walillahi alhamdu imesadifu kwamba tunahiji kama ile hija ya Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hija yake Bwana Mtume ilikuwa mwaka wa 10, akatangaza kule Madina kwamba anakwenda zake Maka kuhiji. Wakakusanyika watu wengi, wanachuoni wa history wanasema walikuwa 100,000 na zaidi kidogo. Akatoka Madina akapita Dhul Hulaifa, akaingia katika ihrami, akawaelezea watu ibada yao inafanywa vipi, kivazi cha kuvaa. Kwa muda wa siku 8 alikuwa anatoka Madina mpaka ameshafika Maka. Mnaweza wenyewe mkaimagine uzito wa safari yetu kutoka Tanzania mpaka hapa kwa chombo chenye kwenda spidi sana, na uzito wa safari ya Mtume na masahaba zake wakati anakuja na kipando cha ngamia na vipando vingine. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ikasadifu kumaliza hija yake kwa nguzo kubwa ya Arafa, ikawa siku ya Ijumaa. Na ndio maana nikasema na sisi inasadifu vile vile alivyohiji Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Arafa yake akaikuta siku ya Ijumaa. Mtume alihiji hija moja, na hiyo hiyo ndio ya mwanzo ndio ya mwisho, japo kuna umra kama 4 Bwana Mtume aliwahi kufanya katika uhai wake. Lakini pia haya mavazi ambayo tumeyavaa ni ishara kubwa ya sisi wanadamu kwamba hatuna chetu kitu. Tukijichunguza hapo, huna chochote, umebandika bandika tu. Kama una hela kidogo, umetafuta mkanda wa kuweza kuchomeka japo riali 100, 200, unakusaidia tu. Lakini ilikuwa uwe na hayo mashuka, ujikumbushe kama ulivyoshuka kutoka katika tumbo la mamako, wakakufunga funga na matambara ndo kama hayo mawili, alafu ndo ukaanza kuja katika hii dunia. Sasa wewe unajikumbusha hali hiyo, na ndivyo tutakavyokwenda tukarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata yule aliyeomba mlima wa Uhudi dhahabu, kama angepewa siku ya kuondoka ataondoka yeye tu, atauacha pale pale. Yule Suleimanul Kanuni alikuwa tajiri sana, mwanawe Suleiman Bani Uthman hawa, siku ya kufa kwake aliwaambia, mnaponipeleka kunizika, nitoeni kidogo kiganja changu cha mkono hivi, watu waone kwamba hata mimi walikuwa wanatishika sana ulimwengu mzima, wakiniogopa, nacho kila kitu, lakini kumbe leo naondoka nikiwa sina chochote katika mkono wangu, mimi na sanda tu. Tena cha ajabu, walipomzika akaamuru na sanduku fulani azikwe nalo. Mwanachuoni wa zama zile na mufti akasema, pengine kuna mali humu, itakuwa ni kupoteza mali bure na madhahabu, toeni toeni, fukueni. Ikatolewa, ikatizama mna nini, kumbe mna fatwa chungu nzima zile alizokuwa akipewa. Sema kama hizi wamenipotosha, naenda kumuonyesha Mungu kwamba nyinyi ndio mmenipotosha, mimi sijafanya kazi yoyote isipokuwa kwa kuwafuata hawa, najiendea peke yangu huko kaburini. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni fursa, wazee wangu, tusiipoteze. Pamoja na kwamba tumetoa pesa nyingi, wengine wamestaafu, viinua mgongo vyao wakasema hapana, sifanyi chochote, naenda kuhiji. Usije ukahiji hapa ukawa umekuja kutalii tu kuona milima na mambo mengineyo. Unatakiwa uitekeleze ibada hii ya hija. Kwa hiyo muongozo unaopewa hapa na waalimu utilie maanani sana na ufanyie kazi ili urudi ukiwa na hija. Mwisho Mwenyezi Mungu anatuambia, wa atimmul hajja wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara min alhajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahillah faman kana minkum maridan au bihi adhan min ra'sihi fafidyatun. Hapa sio mahala shahid, nataka pale anaposema alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Chukueni zawadi, na zawadi bora ni ucha Mungu. Hija yetu hii itupe ucha Mungu. Hapa tulipo ni kama simu inawekwa chaji, matumizi yake ni kule Arafa. Hakikisha chaji inayowekwa hapa kule itakwenda kutumika vizuri. Hapa tulipo ni maandalizi ya nguvu zote kwenda kumiminwa pale. Kwa hiyo usije ikawa kama ulivyopoteza wakati hapa, kule ikawa zaidi kuliko hapa, utapata hasara. Hii siku ambayo kesho Mungu akitupa hai ni siku kubwa sana, na ndiyo hija. Mtume anasema alhaju Arafa, bali wanachuoni wengi wamekubaliana kwamba nguzo za hija ni mbili tu, nayo ni Arafa na tawaful ifadha. Hizi nyingine zina ikhtilaf, lakini hiyo ina ittifaq. Nyingine wamekhtalifiana sana, mambo ya sa'i na rami na kuchinja na vitu vinginevyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi mbili ambazo inaelekea tutazipata insha Allah. Moja ni kesho na nyingine ile baada ya kutoka katika Arafat. Kwa hiyo tujitie nguvu zaidi, tuwe na ambition na malengo, ahdaf ya kuutumia vizuri wakati wetu ili hija yetu ifane, turudi tukiwa na hija aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'alhu hajjan mabrura, Allahumma ij'alhu hajjan mabrura, Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur. Allahumma rabbana inna nas'aluka alkhayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma rabbana hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna lil haqqi wa ila tariqin mustaqim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.